أهل المحبة نحن الأحبة أهل المحبة اسمع شربا إني ضامي الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين. اللهم لك الحمد كما أنت له أهل. نسألك بك أن تصلي على هذا النبي الكريم والرسول الأعظم سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، النصر الحق بالحق والهدي إلى صراطك المستقيم. أما بعد. Ama baada ya kumshukuru Allah na kutaka rehma zishuke kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kwa hakika imetoka amri kwa kiongozi wetu, mlezi wetu, ambaye kwamba anahakikisha anabeba mazito yetu ili mradi kufikia malengo. Tumesimama kutekeleza amri yake ili tupate radhi zake. Tumesimama kutekeleza amri yake kuzifikisha yale aliyokusudia yafike katika hadhara hii tukufu. Na mimi nimesimama kuzifikisha adabu za muridi pamoja na ndugu zake. Yaani muridi, wewe unapokuwa katika mazingira ya muridi wenzako, an yuhibba lahum ma yuhibbu linafsi, awapendelee wao baadhi ya yale ambayo kwamba anapendelea katika nafsi yake. Wewe muridi wapendelee muridi wenzako baadhi ya yale ambayo kwamba unapendelea katika nafsi yako. Wa an yabtadi'ahum bisalami bibashasha, na awaandilize wao kwa tolea salamu kwa bashasha, bimaana kwa furaha, uso kwa mkunjufu. Wa an la yansahum min ad-du'ai, na wala asiwasahau wao katika dua, zile dua za kheri atakazokuwa anaziomba muridi, basi asiwasahau muridi wenzake. Wa an yatluba ridhahum, na atafute radhi zao. Wa an yarahum khaira minhum, na muridi awaone wao muridi wenzake ni bora kuliko yeye. Wa an yuwaqira al-kabir, na awaheshimu wakubwa. Wa yarhama as-saghir, na awaone hurma wadogo. Wa an yataawana ma'ahum ala albirri wattaqwa, na asaidiane nao pamoja nao juu ya wema na ucha Mungu. Wa hubbillah, na mapenzi kwa Mwenyezi Mungu. Wa yuraghibahum fima yurdillah, na awashakize wao katika yale ambayo kwamba anayoyaridhia Mwenyezi Mungu. Wa yusamihahum fima yaqau minhu, na awasamehe wao muridi katika yale yanayotoka kwa wao katika matelezo, basi awasamehe. Wa yurshidahum lisawabi in kana alima, na awaongoze wao kwa usawa atakapokuwa yeye ni mjuzi. Wayataallama minhum in kana jahila, na ajifunze kwa wao itakapokuwa hajui, lipo jambo linamtatiza basi ajifunze kwa wao. Wa an yaqdimahum walau bitaqdimi ni'ali, na muridi awatumikie muridi wenzake lau kwa kuwatangulizia viatu. Wa an yatawadha lahum, na muridi awe mnyenyekevu kwa muridi wenzake. Wa yasdiqa ma'ahum, na awe mkweli pamoja nao katika mambo ya kheri. Wa yuhsina dhanna bihim fi jami'i al-ahwali, na afanye uzuri wa dhanna katika kila jambo, katika hali yoyote afanye uzuri wa dhanna. Wa yuhsina dhanna bihim fi jami'i al-ahwal, na afanye uzuri wa dhanna katika kila hali. Wa an yaqbala a'dharahum, na akubali zile nyuzuru zao. Wa an yaqbala a'dharahum, na akubali zile nyuzuru zao. Wa yastura auratihim, na asiri zile aibu zao. Liqaulihi sallallahu alayhi wasallam, Kwa neno lake mjumbe wa Mwenyezi Mungu ashirehma Mwenyezi Mungu juu yake na amani. Waman satara muslima satarahu Allahu yauma alqiyama, mwenye kumstiri Muislamu basi Mwenyezi Mungu atamstiri yeye siku ya Kiyama. Wa min kalami Sheikh Abi Madyana aada Allahu alaina barakata ulumihim amin. Wala tara al-aiba illa fika mu'taqida aiban ba'da bayina wakinahu istatara. Kwa hakika tumesimama kufikisha yale yaliyokusudiwa, lakini sio kufanya makosa katika makosa, katika hali ya kiwanafunzi. Alkamalu lillahi wal ismatu lil anbiya'i wan naqsu lana. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.